Lakini jambo la pili kwenye upande huu wa utawala bora ambayo pia na TAKUKURU hapo, nataka nitumie fursa hii kwa kweli kutoka kwenye dhati ya moyo wangu kuwapongeza sana TAKUKURU na hasa kupitia mkurugenzi wake mkuu Chalamila, lakini na wasaidizi wake walioko mkoa wa Arusha na maeneo mengine. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa bodaboda. Kuna hela zilichukuliwa kwenye akaunti, waliochukuliwa walikuwa wanajulikana, imelalamika bungeni kwa muda mrefu, lakini wahusika hawakupatikana. Leo ninazungumza nikiwa na furaha kwa sababu tayari TAKUKURU wameshamkamata mmoja wa wahusika walioiba fedha za bodaboda ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa huo uboja. Bado waendelea na jitihada za kukamata, kuwatafuta wahusika wengine. Tunaomba wahusika wote watafutwe na wanapokamatwa wapelekwe mahakamani, na lengo letu sisi zile fedha zipatikane zirudi, ili zile zikawasaidie bodaboda kama malengo yetu ya awali yalivyokuwa wakati tunatafuta zile fedha za kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo nawapongeza sana TAKUKURU, lakini najua wamefanya haya kutokana na uongozi imara wa Daktari Samia Suluhu Hassan ili waweze kuhangaika na rushwa na ufisadi kwenye maeneo yetu. La tatu ni kuhusiana na TASAF. Wenzetu wa TASAF, na hili Mheshimiwa Simbachawene unalijua vizuri. Tulikwenda pale na Mheshimiwa Mhagama kabla hujawa waziri wa utumishi. Akaenda na askofu yuko pale, Askofu Sosi. Akaahidi kwamba kile kivuko kitajengwa na TASAF na akatoa mpaka deadline. Mpaka leo kivuko hakijajengwa. Nikaenda kumtembelea askofu akanipa hizo concern. Nikakufikishia Mheshimiwa Waziri Simbachawene na ukaongea na baba askofu, ukaelekeza kivuko cha TASAF cha Betheli ambacho kwa shule ya msingi kijenge na kijenge kijengwe. Mpaka leo bado hakijajengwa. Naomba nitumie fursa hii kukuomba watu wetu wa TASAF wakakipe uzito kivuko kile, kwa sababu kuna shule pale ya msingi watu wanasoma, kuna watu wanaabudu pale kwenye kanisa. Kikitengenezwa kitasaidia sana kuondoa changamoto kwa wananchi wetu wa kata ya Kimandolo, lakini pia na eneo la Kijenge. Kwa hiyo na pia kuna mradi wa TASAF kule Ngutoto Block J ulipitishwa kwenye vikao vyote vya halmashauri, fedha pia zilipatikana, lakini mpaka leo kile kivuko hakijajengwa na wananchi walishaambiwa na walishaandaliwa. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Simbachawene na kivuko cha Block J kule Engutoto Njiro na chenyewe pia kiende kikajengwa, sababu kilifuata taratibu zote na kikapitishwa na fedha zikatoka, lakini mwisho wa siku kivuko bado hakijajengwa. Sasa nini kilitokea? Una mamlaka ya kufuatilia, maana wakati mwingine tunapewa malalamiko kwamba mbunge ahudhurii vikao. Nilihudhuria kikao cha baraza la bajeti la juzi, taarifa ikasomwa pale ya bajeti. Taarifa imeweza kusomwa ya bajeti, hata hatujaijadili taarifa ile, tukaambiwa kuna kiongozi anakuja kama mgeni. Kiongozi akaja pale, watu wakaanza kulia. Wameanza kulia, bajeti ikafungwa, na ndio bajeti yenyewe ambayo imeitwa TAMISEMI kwenye vikao haikujadiliwa. Sasa hapo utawala bora uko wapi?
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa iko wapi?
nashukuru sana na naomba
Iko hapa, iko hapa mwenyekiti. Kwa Kimei hapa.
Ndio Mheshimiwa.
Mheshimiwa mwenyekiti, singetaka ni interrupt hoja za mheshimiwa mwenzangu, lakini nataka nipongeze sana TASAF kwamba wamejenga kivuko pale kwetu Samanga kwenda Sembeti. Kivuko hicho kimetembelewa na kamati husika, na kamati imekiona ni cha hali ya juu sana. Kwa hiyo naomba kwamba na huko kwake wakafanye, itafanyika tu, asiwe na wasiwasi.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, unaipokea hiyo taarifa ya Dr. Kimei?
Mwenyekiti naipokea, maana najua imemsaidia pia kuendelea kujenga jimboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sekunde kidogo kwa sababu dakika zangu amechukua Mheshimiwa Kimei. Mheshimiwa
Mheshimiwa, malizia nusu dakika, muda umeisha, kengele imelia.
Mwenyekiti, naomba pia nitumie fursa hii kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa kweli kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametatua changamoto nyingi sana za watumishi. Wana miaka mingi walikuwa hawajapanda madaraja, kwa Daktari Samia walipanda madaraja. Mishahara ilikuwa haijapanda, kwa Daktari Samia mishahara imepanda. Malimbikizo yalikuwa hayajalipwa, kwa Daktari Samia malimbikizo yamelipwa. Lakini bado watumishi wamenituma tumshukuru Daktari Samia, lakini tumuombe aendelee kuwakumbuka na ikiwezekana apandishe mishahara yao, na sio tu watumishi wa umma, lakini pia na watumishi wa sekta binafsi.
Ambao kiuhalisia mishahara yao imekuwa midogo na sekta binafsi zinajiamulia wakati mwingine kwa sababu malengo yaliyowekwa ni madogo, wanatembelea mle mle. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie pia kuwasimamia angalau kima chao cha chini sekta binafsi kifanane angalau na kima cha chini cha serikali ambacho ni kikubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo. Waheshimiwa wabunge.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.